J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Leo ni April mosi 2024. Karibu kwenye Sport Info. Taarifa mbalimbali za kisoka, nini ambacho kimeandikwa kwenye mitandao ya kijamii, soka linazungumzika nini siku ya leo, lakini kikubwa pia maoni ya wadau wa soka kubwa, nini ambacho wanazungumza siku hii ya leo. Kwenye Sport Info tunatoa pia update mbalimbali. Kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, fanya kugusa button hiyo ya subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu pia za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kupitia Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Kikubwa leo kwenye Sport Info ni maoni ya mchambuzi wa soka lakini pia mtangazaji wa kandanda kutoka shirika la utangazaji Tanzania TBC na mchambuzi kutoka kituo cha radio cha Bongo FM akiwahusia wa Tanzania wadau wa soka hivi sasa sio wakati sahihi wa kuweza kuzungumzia tetesi za usajili ikiwa timu zetu hapa nyumbani zinapambania hatua ya kwenda hatua ya nusu fainali katika michuano ya CAF Champions League, wakihusisha wachezaji ambao kama tetesi ambao labda wangekuwepo wangeisaidia timu ya Simba au Young Africans kwenda hatua ya nusu fainali. Nazareth Upete anahusia kwamba waache kuliongelea hilo swala kwa sababu wachezaji waliokuwepo hivi sasa wanapaswa kupambana ili waweze kufikisha malengo ya timu yao, upande wa Simba kwenda hatua nusu fainali na upande wa Young Africans kwenda hatua ya nusu fainali. Hivi sasa vilabu vyetu viwili vyote vikifika hatua ya robo fainali kwa pamoja, na ni kwa mara ya kwanza, na pia kwa nchi ya Tanzania ni kwa mara ya kwanza, na nchi pekee ambayo msimu huu imeingiza timu mbili ni taifa la Tanzania. Nazareth Upete huyo hapa, msikilize mwenyewe kitu ambacho anazungumzia.
Unajua, wakati tunazungumzia hizi timu za Simba na Yanga kwenye ushiriki wao wa michuano ya kimataifa, nimeona concern kubwa, watu wengi wanaendelea kuzungumzia maeneo ya usajili. Sasa usajili ulishapita tangu mwezi Januari, sasa hivi waliokuwepo ndo hao hao, hakuna maingizo mengine. Ijumaa ama kuelekea weekend, hawa wanatakiwa kuzibeba timu zao waliokuwepo, na sio masuala ya sijui nani hakusajiliwa nani alisajiliwa. Tunapaswa pengine kuangalia zaidi waliopo wanatumikaje ili kuweza kutimiza azma ya hizi timu mbili kwenda kwenye hatua ya nusu fainali. Sasa hivi ukiendelea kuongelea mambo ya usajili haiwezi kuzisaidia chochote timu hizi, kwa sababu usajili ulishakosekana. Mission iliyokuwepo mbele yao ni hii ya kucheza michezo hii, mchezo huu mmoja mmoja kwa kila mtu ili waweze kwenda kwenye hatua inayofuata. Ndio maana bado naendelea kuamini kwamba timu hizi zitategemea sana walimu watakuwa wana approach nini, walimu wanafikiria nini, nidhamu yao ya uchezaji itakuwaje ndani ya kiwanja. Kwa mfano, Simba tayari ameshatanguliwa bao moja, lakini sio kama eti haiwezekani ya kupata bao moja dhidi ya Ahly ama Young Africans, kwamba eti haiwezekani kushinda dhidi ya Mamelodi. Inawezekana kabisa, pamoja na wao kuzidi daraja, pamoja na wao kuwa bora, pamoja na kuwa na wachezaji wa daraja la juu kuliko wachezaji wa timu zetu, pamoja na kuwa na ubora mkubwa kuliko timu zetu na standards zao kubwa, lakini inawezekana kuwa beat kupitia game approach ama mpango kazi wa mechi husika, lakini pia inawezekana kuwa beat kwa kutumia utekelezaji bora wa mbinu zetu ambazo tunakwenda nazo kwenye hiyo michezo, kwa maana ya mbinu ambazo walimu wanaelekeza. Kwa hiyo mimi naamini zaidi kwamba kwenye mpira wa miguu kuna vitu vitatu: ubora kwa maana ya quality, lakini kuna ubora wa mbinu kwa maana ya game plan ama mpango kazi wa mchezo, na naamini pia kuna responsibility and obligations kwa maana ya uwezo wa kufuata Kuwajibika kwenye ule mpango kazi ambao mnaofanyia kazi. Wakati mwingi ukitaka kuishinda quality ya daraja la juu kuliko ya kwako, ni lazima uwe na mpango kazi mzuri na utekelezaji mzuri wa huo mpango kazi. Ndicho ambacho Young Africans walifanikiwa dhidi ya Mamelodi kutoa 0-0. Kwao ni matokeo mazuri kwa sababu unaenda away, unatakiwa kwenda tu kuhakikisha kwamba wewe na wewe pia unapata goli, lakini pia kama upati goli maana zuia usifungwe goli ili muende 0-0, muende mkamalizane kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. Kwa hiyo bado naendelea kuamini kwamba inawezekana kabisa timu za Tanzania zikaweza kutumia hivi vitu viwili na wakaenda kusonga mbele, lakini kama ni
Huyo ni Nazareth UPETE, mtangazaji kutoka shirika la utangazaji Tanzania TBC, lakini pia ni mtangazaji wa Bongo FM na mchambuzi pia. Umemsikia vile ambavyo ameongea. Maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho amekizungumza? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha JNR Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon, ambapo kwa hivi sasa tumedhamiria kukupendezesha na ndio maana tunakuambia usiogope vioo. Fika katika saluni yetu yoyote hapa Dar es Salaam, tawi letu lolote, ufanye huduma kwa bei nafuu sana, iwe Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Mali Asili Kigamboni, Big Shangwe ndani ya shule ya Camil All pale Kigamboni, pamoja na Kibada shule Kigamboni. Tunanyoa nywele kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania na kuosha bure kabisa. Tunafanya huduma nyingine kama pedicure, manicure, kupaka black, wave, scrub, steamer na vingine vingi kwa bei nafuu, bei zikianzia shilingi 2000 za Kitanzania. Pia tuna saluni zetu za kike Mikwambe Mali Asili Kigamboni, Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni, na Big Shangwe ndani ya shule ya Camil Oil pale Kigamboni kwa bei nafuu kabisa. Tuna seti nywele na kuosha kwa shilingi 2000 za Kitanzania, tuna blow dry kwa shilingi 3000, tunafanya simple makeup kwa shilingi 5000 za Kitanzania. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina moja la @officialjrmtita_unisex ili uweze kujionea huduma nzuri ambayo inatolewa, wateja wetu wakipendeza, mandhari nzuri ya saluni yetu, vifaa vya kisasa ambavyo vinatumika kutolea huduma, na wahudumu wetu waone vile ambavyo wako nadhifu, wana ufanisi mkubwa na weledi katika masuala ya urembo. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa JNR Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni JNR Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodre kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.